إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, unwani ya khutba yetu ya leo inasema al-khabithu wat-tayyibu, khabithi na tayyib, au kwa lugha ya Kiswahili nzuri na mbaya. Kwa nini khutba hii? Ni kwa sababu ya miezi tulio nayo, ni miezi mitukufu, ikiwa kesho ni tarehe 1 mwezi wa Rajab insha Allahu Taala. Baada ya mwezi wa Rajab ni Shaaban, baada ya Shaaban ni Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza baadhi ya miezi, miongoni mwa miezi hiyo ni mwezi wa Rajab. Akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu iliyotukuzwa. Na vitabu vya tafsiri ni kwamba maana ya kudhulumu nafsi ni kwa kufanya maasi. Mwenyezi Mungu akalikataza hili kwenye miezi yote ile, na miezi mitukufu ni mimbabi aula, kwa sababu madhambi yanakuwa ni makubwa zaidi kuasiwa Mwenyezi Mungu kuliko katika miezi mingine ambayo haikutukuzwa. Unwani hii ya al-khabithu wat-tayyibu tumeitoa kwenye aya ya 100 Suratul Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratu al-khabithi fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Qul, sema Muhammad, la yastawi al-khabithu wat-tayyibu, haiwi sawa khabithi na kitu ambacho ni tayyib, haviwi sawa. Walau a'jabaka kathratu al-khabithi, hata kama litakuvutia wewe ule wingi wa ukhabithi ulioko. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Aya hii tungependa kuigawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, khabithi iliyotajwa kwenye aya ni khabithi ya nini na nini, na tayyib iliyotajwa kwenye aya ni tayyib ya kitu gani na gani. Hii ni sehemu ya kwanza. La yastawi alkhabithu, haiwi sawa khabithi na tayyib. Alimamu Saadi kwenye tafsiri yake anasema La yastawi alkhabithu wattayibu min kulli shay'in, haiwi sawa khabithi na tayyib katika kila kitu. Fala yastawi al-imanu wal-kufru, haiwi sawa iman na kufr, haiwi sawa. Kwa maana hiyo hawi sawa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hawa ni watu wawili tofauti. La yastawi al-khabithu wat-tayyib. Mwenyezi Mungu asema katika Hamim Sajda, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, hivi yule ambaye ni mu'min anakuwa sawa na mtu ambaye ni fasik? Mwenyezi Mungu asema hawawi sawa, bali atakayesimama kuwafanya sawa mu'min na ambaye si mu'min. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anauliza, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivi tuwafanye sawa wale ambao ni mujrim na wale ambao ni Waislamu? Bila shaka hawawi sawa. Hapa inaingia la yastawi alkhabithu wattayyib, haiwi sawa khabith na tayyib, ambao ni imani na kufru. Imani ni tayyib, kufru ni khabithi. Kwa hivyo haiwi sawa imani na kufru, kwa sababu imani ni tayyib na kufru ni khabithi. Hawa ni katika ashkhas, katika wanadamu. Hawawi sawa ashabu nari wa ashabul janna. Mwenyezi Mungu ametofautisha, la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawawi sawa watu wa peponi na watu ambao ni wa motoni. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi hawa ndio waliofaulu, kwa maana ndio waumini. Muislamu unayenisikiliza, hebu sema alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Mshukuru Mungu kwa neema ya Uislamu uliopewa, kwa sababu haiwi sawa muslim na mtu ambaye ni kafir, hawawi sawa. Bali haiwi sawa taa na maasiya, madhambi na utiifu ni vitu viwili tofauti. Taa ni tayyiba na maasiya ni khabitha, na Mwenyezi Mungu ametofautisha, la yastawi alkhabithu wattayibu. Ambaye ni mtiifu hawi sawa na mwenye kufanya maasi, hawi sawa. Hawa ni watu wawili tofauti. Vile vile hawawi sawa mwenye mali ambayo ni ya halali na mali ambayo ni ya haramu, haiwi sawa. Mali ya halali ni tayyib na mali ambayo ni ya haramu ni khabithi. Kwa hivyo watu, mali, imani ina kufru na nyinginezo haziwi sawa. Tunatakiwa Waislamu katika Ijumaa ya leo sote tuwe katika at-tayyibuna na tusiwe katika al-khabithuna. Tumefahamiana vizuri? Ili la kwanza katika aya kama hii, Mwenyezi Mungu alipotofautisha baina ya khabithi na tayyib. Vile vile haiwi sawa kati ya khabithi na tayyib min almaakili walmasharib, vyakula na vinywaji haviwi sawa. Haiwi sawa mnazi na juisi, haiwi sawa. Mnazi ni khabithi na juisi ni tayyib. Kwa hivyo haiwi sawa kati ya vinywaji, na haiwi sawa kati ya vyakula. Vyakula ambavyo ni vya halali hivi ni katika kundi la at-tayyibat, na vyakula vingine vyovyote unavyokula maadamu vimeharamishwa, elewa kwamba unakula al-khabithat. Na Mungu anasema la yastawi al-khabithu wat-tayyib, haiwi sawa khabithi na tayyib.
Mwisho kabisa, haiwi sawa khabithi na tayyib katika manahij. Manhaji ya salaf na manhaji ya ahlu sunnati wal jamaa haiwi sawa na manhaji ya kitarika na manhaji ya khurafat, haiwi sawa. Kwa nini? Manhaji ya kwanza ni tayyib na manhaji ya pili ni khabith, na Mungu asema la yastawi alkhabithu wat-tayyib, hawi sawa, haiwezekani. Mtu wa sunna na mtu wa bid'a na khurafat hawawi sawa. Mtu wa sunna amefuata misingi ya Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Mtu wa bid'a afuata hawa za nafsi yake na akili yake mbovu inavyomwambia. Sasa ni tofauti baina ya watu hawa wawili. Tuweni katika manhaji ya ahlu sunna wal jamaa, manhaji ya kisalaf. Tusiwe katika manhaj za kitwarika na khurafati na khuzabalat. Usiwe huko, kwa sababu utakuwa kwenye kundi ambalo ni ovu. Hii ni sehemu ya kwanza kwenye aya ya 100 Suratul Maida. Kifungu cha pili, Mungu asema baada ya kuthibitisha kwa hizo ayat na mifano, Mwenyezi Mungu asema haiwi sawa khabithi na tayyib, walau a'jabaka kathratul khabithi, hata kama yatakupendeza yatakuvutia wewe ule wingi wa ukhabithi ulioenea. Hata ukhabithi ukawa mwingi, ukhabithi na tayyib haiwezi kuwa sawa. Walau a'jabaka kathratul khabithi, hata kama yatakuvutia wewe ya ukhabithi. Ukija kwenye manhaj, usishike usawa ni wingi wa watu, ukaona manhaji ya kitwarika ya bid'a na khurafati wafuasi ni wengi, ukavutika ukashika hiyo manhaj, elewa umepotea. Hata kama ni wengi, lakini bado wako katika batil. Na dini yoyote itakayoongoza katika dunia hii kwa wingi wa watu, usighurike kwa wingi wa ule ukhabithi. Elewa kwamba khabithi na tayyib haiwi sawa, hata kama tayyib ni kidogo. Vile vile usighurike na wingi wa pesa za mtu, ukataka kufuata barabara alizofuata na wewe upate pesa nyingi, na ni pesa zimepatikana kwa misingi ambayo ni ya haramu. Hilo lisikuvutie wala usihadaike nalo. Walau a'jabaka kathratul khabithi. Akasema lakini watu wasema za haramu, lakini si ni pesa? Ni pesa pia zile, na njia zake japo kunao makosa, lakini weza kufuata. Angalia Mwenyezi Mungu hapa alijua kwamba wengi wa watu watafuata ukhabithi kwa sababu ya muonekano. Mwenye akili timamu na mu'min anafuata usawa uko wapi, hata kama ni mmoja. Ndio Mwenyezi Mungu alimuita Ibrahimu nani? Mwenyezi Mungu alimuita Ibrahimu umma, na alikuwa mmoja peke yake. Ibrahimu alilingania kaumu yake, akapingwa mpaka na babake, na babake mzazi. Waislamu wallahi tuifahamu Qur'ani, ukifahamu upate tabu. Angalia wewe ukipingwa na babako mzazi leo, utaliona ni kubwa na la maajabu, na utaona kama ndio mwanzo umefanywa wewe, na watu watashangaa, babake mzazi tu, babake mzazi tu, babake mzazi tu ndio nini? Alianza kupingwa kipenzi cha Mungu Ibrahim na babake huyo, babake tu alianza Ibrahimu kwanza. Wewe ukipingwa una nini? Sasa usilete masala ukata barabara ya usawa ukasema kwa sababu wajua mzee hata maindi na mzee amenikasirikia. Hukuanza wewe shekhe kukasirikiwa na mzee wako. Kipimo kimoja, kipimo ni haki ulioishika, si haki? Bas ni haki, songa mbele.
Mwatenzea afure afure mpaka apasuke kama kibofu pwa. Maadamu uko kwenye nini? Wazee mtaniseme huyu kijana azungumza nini? Ndio ukweli na ndio dini na ndio Qur'ani. Na ukitaka kujua hivyo, jiweke we mzazi unaojiona una ubora mkubwa, kisha muweke na Mungu na mtume wake, utuambie anayestahiki mimi nimfuate nani? Kama kweli we mbaba wanipenda, utaniambia mwanangu, msikize Mungu na nani na mtume wako. Usipojielewa ndo utasema mimi babako mzazi wewe. Usipojielewa. Ukijielewa utamuacha mwanao afuate barabara ambao ni ya sawa. Ibrahim alimlingania babake mzazi akamwambia, ya abati, ewe babangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Akampa nasaha mwanzo mpaka mwisho. Jawabu alimwambia nini? Alimwambia la in lam tantahi la arjumannaka, nitakupiga mawe. Baba amwambia mwanawe takupiga mawe, na hakubadilisha msimamo kwa kuwa mzee ushishie matofali ya mawe. Wewe wabadilisha kwa kuwa mzee amekasirika. Tumefahamiana? Hii ndio Qur'ani. Wajua Qur'ani kitafsiriwa lazima itamgusa kila mtu, mpaka anayezungumza pia itamgusa. Na ndiyo Qur'ani ilivyo, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiache jambo la sawa kwa sababu watu wake kidogo. Ibrahim alikuwa ni mmoja peke yake, lakini Mungu asema inna Ibrahima kana umma. Hata ambao hawakusoma madarasa, ukiambiwa kuna umma fulani, huwa ni mtu mmoja ama makundi ya watu? Ni makundi ya watu. Ukiambiwa kuna umma uko hapo nje, ina maana ni mkusanyiko wa watu wengi wako nje. Na lau utasema kuna umma wako hapo nje, tukitoka tumpate ni mmoja amesimama, utasema jamaa akili yake si nzuri. Kwa nini amesema kuna umma? Kumbe ni mtu mmoja. Lakini katika usomi na sheria, mtu akiwa mmoja maadamu yuko kwenye haki, huyu anaitwa umma. Dalili ni aya, Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, inna Ibrahima kana umma. Ibrahimu mmoja tu alikuwa ni umma. Mazingatio kuangaliwa haki, hakuangaliwi mkusanyiko wa watu. Walau a'jabaka kathratul khabithi, hata kama litakuvutia wewe la ukhabithi, usipotee mahisabu ndugu yangu ukafuata ambapo sipo. Al-Imam Ibn Ashur asema, ay la tu'jibukum min al-khabithi kathratihi, lisiwapendeze lisiwavutie nyinyi kutokamana na ukhabithi wingi wake. Fatasrifakum ani ta'ammuli min khubuthihi likathratihi, likawafanya nyinyi musizingatie ule ukhabithi kwa sababu ya wingi wa lile jambo. Yani ni maneno na aya inayotakiwa kuzingatiwa kwa sababu wengi wetu sisi huingia hapo. Usihadaike na ukhabithi ukaacha kuzingatia ukhabithi ulioko. Tuko kwenye mwezi wa Rajabu, tutaenda mwezi wa Shabani. Usiangalie uzuri wa kitu na shakli yake, maumbile, ukaata kuangalia maana ya ndani. Hii ndio tabu. Angalia hivi sasa, mtu yote akimwona mtu ana gari kubwa na nyumba nzuri, na pengine yuwajua fika kwamba huu ni nzee wa riba huu, na huu ni nzee wa kupiga wenzake dafarao, lakini hilo la ukhabithi halikumfanya yeye aone kwamba haya si mali safi. Ameangalia wingi, muhimu mali sio potelea mbali. Hii ndio tabu, na mfano huu peleke kila pahali. Angalia kwenye maharusi hivi sasa, kuna ambao wametia na waitu wataka kuoa, ndivyo sivyo? Angalia, tizama kwenye utizamaji wao wa kuoa, hawaangalii maana halisi ya ndoa, huangalia nje tu, amevutika amwambie madha na buda, Nipelekee pale nini? Kuna lipi uliloliona? Haa, ameona nyusi tu nyembamba kama mwezi wa mwandamo. Ameangalia shikli tu yeye, ameangalia tu madamu ameumbika, huu ni mzuri na mweupe, ngawa chokisimama kidogo na mitachakacha chakacha kidogo. Amekwenda amepeleka maneno. Sikizeni vizuri Waislamu, hii ni tabu. Sisi twapenda kuangalia vitu kwa muonekano wa nje tu. Ndio pale mtu akisha kuingia sema, wallahi ningekuwa najua. Ulichuma uingie tu, kwanza sikuangalia kwa misingi uliopewa. Wewe umepewa misingi bana, ukaambiwa fadhfar bidhati ad-dini. Na wazazi ukienda wakakupiga makofi ya fahamu, baba pale sipo, waangalia undani wazazi. Wewe husikii hata nini, una mahaba. Sasa husikii huoni, wewe waona ule uzuri ambao ni ukhabithi ndani yake, huoni. Wacha amepeleka maneno, baada miezi miwili mitatu sasa akuonesha ule ukhabithi ule usikia kule msikitini kule, ndio huu. Ukitamaki kumwata huwezi, huongoja aseme yeye, hasemi. Hongoja aseme yeye, maana kuna wengine hujifanya uwajanja. Ati ameona sipo, sasa ufanya makuruhu mengi ili yule mke aseme ni hata mwambie regeshe mahari au yambo. Wamekuwa na akili siku hizi, atakusaga chende kazi mpaka uitoe mwenyewe. Sasa jamaa wafikiria kiandika hapa 600,000 zile zimekwenda. Watu wasiishi hivyo. Yote amekujaje? La yastawi alkhabithu wattayibu, hatujaizingatia bado. Sisi tuangalia muonekano wa nje, na tunaambiwa na Ibn Ashur, walau a'jabaka kathratul khabithi, asema tizameni mambo kwa undani, usitizame mambo kwa mapambo ya nje. Kwenye hichi kipande cha aya sehemu ya pili, billahi peleke kokote katika maisha yetu utakikuta chafanya kazi. Kipeleke kokote utakapo utakikuta kwamba hichi kitu chafanya kazi. Miezi ya ndoa hii, Rajabu hiyo na Shabani, watu wataka kupikiwa matobosha, wataka kupikiwa na chapati, wapache kula kwa wingi, tarawehe ziwashinde, ndio malengo hayo. Lakini nakwambia ndugu yangu, tizama mambo kwa undani, usishikwe na usivutiwe na ule wingi na uzuri wa ukhabithi mtu aliyokuwa nayo, ukaacha kuangalia undani ukoje. Mwenyezi Mungu anafunga aya kwa kusema fattaqullaha ya ulil albabi, mcheni Mungu enyi wenye akili. Nadhani sote tuna akili hapa, kwa sababu usipomcha Mungu na ukazingatia haya, ina maana kwenye ulul albabi we humo. Kwa hivyo fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ulil albabi, enyi wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu kwa yale mnayoyataka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwatal iman, tuko kwenye mwezi wa Rajabu ambao kesho tunaingia kwenye mwezi huo tarehe 1. Baada hapo tunakuja kwenye Shaaban thumma Ramadhan. Kwa mujibu wa vitabu va dini ni kwamba Maandalizi ya Ramadhani yanakuwa mapema sana. Masahaba walikuwa wanafanya maandalizi Ramadhani ikibakia takriban miezi 6 au 5. Haya ni mafunzo na ni sunan ambazo zilizowekwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuonyesha hamu yao na mapenzi yao ya dini na mapenzi yao kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, ningependa kutoa haya matangazo kwa maratibu wa msikiti huu ya kwamba maandalizi ya Ramadhani huanza sasa. Naweza kusema tumechelewa, maana maandalizi ya Ramadhani mambo ni mengi sana, mengi mengi sana, na ndio mwezi wa watu kutuma ambayo ni ya kheri na kufanya ya khairat. Yoyote ambaye yuko tayari kwenye hilo, hata kifikra pia, hata kimawazo, hata kwenda mbio kutafuta njia ili mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia mambo yao ni mambo yatakwenda kimpangilio na dawa, durus na mengineyo yatakuwa ni yenye kupatikana, basi mlango uko wazi ili tuandaeni na mapema, na wale tunaowataka katika misikiti yetu tuwapate na mapema, kama ambavyo mwataka mashekhe na maimamu ambao ni wazuri watakawaswalishe kwa sauti nzuri na darasa ziwe nzuri, hayo yataka na mapema wale wahusika wafuatiwe, waombwe kwamba twawataka kwa malengo kadha wa kadha, ili masiku yakisongea wakitafutwa kwingine tayari sisi tushawapata. Ndivyo mambo yanavyofanywa, maratibu wangu wa msikiti wa Quba Al-Jadid. Hakuketiwi du mpaka bado wiki sasa kutafutwe wenye kutoa darasa. Utawapata wapi? Humpati mtu. Na ikiwezekana utaletewa watu wazunguo hapa watoe hadithi hazina kichwa wala maguu, wacho wasindie hapa watokwe na mache. Basi tukitaka mpangilio maridadi na nidhamu kamili na durusi ziwe ni durusa ambazo ni zenye nguvu, zenye kuelimisha watu, ni kuanzia sasa mwezi wa Rajabu waingia, mambo yapangiliwe. Nadhani hii itakuwa ni message send. Tuko pamoja maratibe? Sitaki kwa baadaye pengine iwe huu hafai, mbona huu soma kama kuku, mbona huu darasa utoa kama kadhaa kadhaa. Tusipelekane huko. Tutaka mambo ya mpangilio na mapema. Kisha suala hili lawezekana, kwa sababu sisi hupanga mambo ambayo hayana misingi kabisa na mapema. Tukaenda tukaweka booking za kama ni za maholi, kama ni za gari, na mapema. Ukipigiwa simu, vipi issue itakuwaje? Ushaweka? Kitambo mwanangu, mimi nakwambia hii kuanzia mwezi wa juzi, huu mwezi wa 4 sasa nimeshabuki kitambo. Ala, kumbe ya upuzi tu hayaweza. Haya ya upuzi ndio hufaa kupangwa na mapema. Ya dini hayafai. Bila shaka itakuwa ni fahamu mbovu na ni msimamo ambao si wa sawa. Tushirikianeni, na ushirikiano ndio wenye kufanisha kila jambo. Tushirikianeni na tusaidiane kifikra na kwa kila njia ili kufanikisha msikiti wetu huu wa Quba Al-Jadid. Tusimwatie mtu mmoja kama kibula. Haya nayakariri siku zote na nitaendelea kuyakariri. Waislamu we, da'wa na masala ya msikiti, mpangilio ni watu washirikiane, asiyatiwe mtu mmoja. Hata fikra pia, imamu, mimi nina fikra Ramadhani iwe hivi na hivi, pia hiyo ni mchango umeufanya. Sijui tufahamiana, lakini natumai tutakuwa ni wenye kushirikiana kwa malengo ya kupanga mambo yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush almuslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.